Haleluya, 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 haleluya. Nimerudi tena hapa. Naona changamoto ilikuwepo kwenye sauti, na niombe kama unanisikiliza tafadhali nitumie ujumbe niweze kujua kama ninasikika. Where are you watching me from? Niambie Apostle na kusikiliza au na kutazama kutoka eneo fulani. Ikiwa ni siku ya kwanza ya maombi yetu ya uponyaji na utoshelevu. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 28, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Ikiwa ni siku ya kwanza ambayo tunaingia kwenye maombi ya uponyaji, ninaamini kabisa Mungu anaenda kuponya nafsi yako, Mungu anaenda kuponya roho yako, Mungu anaenda kuponya mwili wako ambao umekuwa na mizigo mizito ya namna mbalimbali inayokutesa. Kwa hiyo pengine unanisikiliza sasa hii na uko kwenye wakati mgumu, nyakati ngumu za magonjwa yasiyoisha, yasiyopona. Lakini nataka nikuambie kwa ajili ya Kristo Yesu Bwana aliyepigwa msalabani na kuamba msalabani, ilitupa advantage ya sisi kupokea uponyaji kihalali kabisa. Manake tulikuwa wafu kwa mambo, kwa namna ya dhambi. Dhambi ilileta magonjwa, dhambi ilileta mauti, lakini kwa sababu ya Kristo Yesu, basi Kristo katika kitabu cha Petro wa kwanza 2:24 kwamba yeye alifanyika mauti ili sisi tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na nimetangulia kusema ya kwamba uponyaji ni tendo la kiimani. Kwa hiyo unayenitazama, uponyaji ni tendo la kiimani la kupokea uzima wa roho na nafsi pamoja na mwili wako. Na hii inakuja kwa kuombewa au kuwekewa mikono au kulisikia neno la Mungu. Unaposikia neno la Mungu linasababisha uponyaji katika maisha yako. Uponyaji ni tendo la kiimani la kupokea uzima katika roho na mwili kwa njia ya kuombewa, kuwekewa mikono au kulisikia neno sahihi la Kristo Yesu. Baba yangu Mchungaji John Nengala, Mungu akubariki sana. May God bless you. Na tendo hili la kiimani umletea mtu uzima wa kiroho na afya ya kimwili. Pale ambapo unapitia mambo magumu kwenye maisha, magonjwa yasiyotibika, ama una majeraha ya nafsi ama ya roho ama ya mwili, Biblia inasema msiogope wale wauao mwili tu, bali mwogopeni yule anayeweza kuua mwili na roho. Lakini mahali pengine nisoma katika Biblia, sikumbuki ile andiko, lakini Mungu ndiye atakasaye, mwenye uwezo wa kutakasa mwili, roho na nafsi. Mungu ndiye mwenye uwezo wa kutakasa mwili, roho na nafsi. Kwa hiyo chochote unachopitia, sawasawa na neno la Mungu katika kitabu cha Luka mlango wa kwanza 37 nasema yote yanawezekana kwa Mungu. That means yale yaliyoshindikana kwa wanadamu Mungu anaweza kufanya. So watumishi wa Mungu pekee ndio hufanyika kama daraja au chombo cha kuleta uponyaji ulioachiwa na Bwana kwa muhusika au kwa mwenye mhitaji. Unapoombewa na watumishi wa Mungu, ni vizuri ukaelewa kwamba Mungu ndiye aponyaye, Mungu ndiye anayeinua, Mungu ndiye anayehuisha. Hivyo uponyaji haufanywi na mtu awaye yote yule isipokuwa Mungu. Hata madaktari bingwa wao hawaponyi, bali wanatoa tiba, lakini aponyaye ni Mungu. Kwa hiyo wana wa Mungu, nataka niwaambie, unapokutana na mpako mafuta wa Bwana, kumbuka ya kwamba ni mtu muhimu sana sana, kwa sababu wao hufanyika kama chombo na kuleta uponyaji, bali Mungu ni wa kuogopea, Mungu ni wa kuogofya, Mungu ni wa kuogopwa.
Tena mno, kwa sababu yeye ndiye mponyaji, tena mponyaji wa kweli. Kama unanipata, naomba uniambie Apostle, ninakupata vizuri kabisa. Kwa hiyo katika siku hii ya kwanza nataka nikueleze mambo kadha machache, alafu tuingie kwenye maombi. Ishu ya uponyaji wa kiroho na kimwili unaweza kufanyika katika njia zifuatazo. Njia ya kwanza ambayo inaleta uponyaji kwenye maisha yako ni kuwekewa mikono. Umeelewa? Kuwekewa mikono. Njia ya pili ni kuombewa na watumishi wa Mungu. Unapowekewa mikono, unawekewa mikono na wapakwa mafuta wa Bwana, maana yake watumishi wa Mungu. Tina Peter, God is, Mungu akubariki sana. Pina, huyu anaitwa Tina Peter is watching. Mungu akubariki sana. Kuombewa, kuwekewa mikono na watumishi wa Mungu, lakini kulisikia neno la Mungu ambalo ni sahihi. Uponyaji kwa njia ya kuwekewa mikono, mtu ambaye kwa mfano mtu amekuwa dhaifu, unaweza kupokea nguvu za Mungu kwa kuwekewa mikono na watumishi wa Mungu, kama nilivyokuambia. Hata kama mtumishi akikuwekea mkono na asipotamka neno lolote au kukemea au kuongea, lakini kitendo cha kuweka mkono wake kwenye kichwa chako, nataka nikueleze kabisa, hiyo ni dawa tosha, kwa sababu Mungu alishaachilia neema kwa hao watu wapakwa mafuta wa Bwana. Unapoomba kwa imani, kwa imani wewe unapokea uponyaji. Imeandikwa katika kitabu cha Marko 16 mstari wa 18, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Kwa hiyo pengine unanitazama au unajua ndugu ambaye anapitia changamoto ya magonjwa. Ugonjwa si lazima uwe wa mwili. Unaweza ukawa unanisikiliza, lakini afya ya ndoa yako iko hatarini, iko ICU. Afya ya biashara yako ni mbaya. Afya yako ya kiroho kabisa ni mbaya. Huwezi kuomba, huwezi kuhudhuria ibada, huwezi kufunga, huwezi kutoa sadaka na huwezi kujisaidia mwenyewe. Unalala maybe ni mwezi wa tatu au ni miaka imeenda, lakini hujui kuomba au huwezi kuomba. Hiyo pia ni moja ya ataki, dalili mojawapo inaonyesha kwamba wewe umeshambuliwa na uko chini ya mashambulizi ya kuzimu. Mtu anavamiwaje na ugonjwa au inakuwaje watu wanaumwa? Kitu cha kwanza kinachoweza kuleta magonjwa kwenye maisha yetu ni dhambi. Dhambi inasema wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Bwana. Utukufu wa Mungu unapunguzwa na dhambi, na utukufu ukipungua, ulinzi unaondoka. Manake ulinzi unapungua kwenye maisha yako. Ulinzi unapungua pale dhambi inapoingia. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kinaweza kufungua mwanya kwenye maisha yako, mwanya wa magonjwa, mwanya wa kuwa chini ya mashambulizi ya nguvu za giza, ni dhambi. Watu tunapoingia kwenye maombi usiku wa leo, ni vizuri ukajitakasa na kujiweka wakfu mbele za Mungu na kuomba neema ya Mungu ikuwezeshe wewe tena kurudi katika hali yako nzuri ya afya ya kiroho, ili uweze kuomba kwa kumwalika Roho Mtakatifu ndani yetu tena. Kwa hiyo magonjwa yanakuja kwa dhambi, magonjwa yanakuja kwa kupitia madhabahu za familia, madhabahu za giza za familia, aidha mizimu na vitu vingine kama hivyo. Lakini magonjwa yanaweza kuja kwa njia ya uchawi, kulogwa, unalogwa. Wako watu wengi sana ambao wamelogwa na leo ni wagonjwa. Ha? Ugonjwa unakuja kwa njia ya dhambi. Ukitenda dhambi unafungua mwanya wa mashambulizi wa mishale ya adui kwenye maisha yako. Ndio maana mtu unaweza ukawa unaota umeng'atwa na nyoka, unaota umekanyaga kitu chenye nchi kali na mguu wako umeamka asubuhi una maumivu, au unaota unakimbizwa na mbwa na wale mbwa wakakudhuru, na ukaamka kweli ile eneo ambalo mbwa alikudhuru unakuta kuna maumivu. Kuna watu ambao wananisikiliza right now na wamelala mahospitalini, wamelala majumbani, Chanzo cha magonjwa yao ni ndoto walizoziota, mambo ambayo waliyaona wakati wamelala, mashambulizi ambayo yalikuja wakati wamelala usiku. So usiku wa leo napoomba na wewe, ninaamini Mungu anaenda kukuweka huru, kwa sababu ameshasema katika neno lake katika Mathayo 11:28, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Pengine uko katika situation ambayo umeumizwa, moyo wako umejaa majeraha, nafsi yako imejaa majeraha, umeinama, umekata tamaa, au uko kwenye magonjwa ambayo yasiyoponyeka kama ukimwi na sukari au kansa. Nakumbuka mwaka fulani kama miaka 4 au 3 imepita, baba mmoja alinisikiliza, nilikuwa ni mama mmoja alikuwa ananisikiliza kupitia redio, kituo cha redio ambacho nilikuwa na hudumu miaka nyuma, na nilikuwa kwenye mkesha naomba. Wakati naomba, yule mtu alikuwa ananisikiza kupitia internet Dar es Salaam, kutokea hapa Arusha, na mume wake alikuwa anasumbuliwa na kansa. Mume wake alikuwa anasumbuliwa na kansa ya ulimi. Ulimi umechimbika, mwanaume anatema damu, nyama imechimbika, mdomo umelika. Na wakati nilivyokuwa naomba, Mungu alivyokuwa mwaminifu, nakumbuka katika mkesha ule, ilikuwa siku ya Jumatano, nikawa naongoza watu maombi, na yule mama alivyokuwa ananisikiza kwa njia ya mtandao, walikuwa wanapanga safari kesho yake wanaenda India kwa ajili ya huduma ile ya mionzi. Kwa hiyo akaweka loudspeaker, akamwekea mumewe kwenye sikio. Yule mwanaume alikuwa hawezi hata kuongea, hali yake imekuwa mbaya. Na wakati ninaomba, nakumbuka hayo maombi mpaka leo. Nilikuwa ninaomba vipengele mbalimbali, nikiombea watu na kuongoza watu maombi kwenye ule mkesha. Cha ajabu ni kwamba kila nikitaka kutoka kwenye hatua ile ambayo nilikuwa naomba, ile point nilikuwa naomba kwa ajili ya watu ambao wana magonjwa ya kansa, kila nikitaka kwenda kipengele kingine narudi kwenye kansa, nakemea roho ya kansa kwa jina la Yesu. Yoyote ambaye ananisikiliza saa hii na anasumbuliwa na kansa, ninavunja hiyo roho katika jina la Yesu. Nikaendelea kuomba kwa jina la Yesu, naomba nikiomba uponyaji kwa watu ambao wana magonjwa ya kansa. Yule mama akaweka simu kwenye sikio la mume wake. Mume wake alipokea uponyaji saa ile ile. Alipokea uponyaji saa ile ile. Wakaondoka wakaenda India kwenda kufanya check-in. Wamefika India wakamwambia, huko ambako unaabudu yule aliyekuponya, endelea kumwabudu huyo huyo. Alinipigia simu na alinitafuta akiwa Dubai. Baada ya kutoka India wamefika Dubai, akanipigia simu ananiambia, mtumishi wa Mungu, tunamshukuru Mungu, wakati ulivyokuwa unaongoza maombi ya kesha tulikuwa tunasikiliza, na mume wangu alikuwa anasumbuliwa na tatizo la kansa, tena kansa ya ulimi, na alikuwa ameshachimbika na hali ilikuwa mbaya, na kansa ilikuwa stage 4. Lakini kwa neema ya Mungu yule mheshimiwa alipona na akawa mzima. Na mimi nataka nikueleze leo, pengine unapitia hali ambayo imekukatisha tamaa, madaktari nao wamekukatia tamaa, watu wamekukatia tamaa, ndugu jamaa na marafiki wamekukatia tamaa. Lakini katika maombi haya siku 21 ambayo Mungu amenipa neema ya kuyaongoza usiku wa leo, nataka nikwambie, hata kama una ugonjwa wa kufisha wa aina yoyote wa kiroho, aidha umelogwa, aidha umetupiwa mapepo, aidha umetupiwa majini, aidha umesomewa visomo, au ni magonjwa yaliyokuja kwa roho za kifamilia, au ni dhambi ya aina yoyote iliyoruhusu mishale ya adui kukuvamia, leo ninatangaza katika jina la Yesu, unaenda kufunguliwa na kuwa huru kweli kweli katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ernest Baula, Mungu akubariki sana. Na kuna wale watu ambao unakuta magonjwa haya yanatoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Yaani babu yako alikufa kwa pumu, baba naye ameondoka kwa pumu, babu wa babu alikuwa na pumu, au sukari au kifafa. Kuna watu wengine wanakuwa na vifafa vya mimba, ni wanawake na vifafa vya mimba. Usiku wa leo natamka katika jina la Yesu, yeyote anayepitia situation ya magonjwa, hali ya magonjwa, popote unaponisikiliza, Mungu wa mbinguni kupitia maombi ya siku 21 ukafunguliwe na kuwa huru kweli kweli. Nitakuwa nakuja kila siku na kesho tutaendelea, ila kipengele cha leo, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mathayo, Mathayo Mlango wa Mathayo 11:28, njooni kwangu ninyi nyote. Yesu alijua watoto wake wanapitia magonjwa, wanapitia shida, wanapitia dhiki, lakini alisema mimi nitawapumzisha. Haiwezekani mwana wa Mungu unanitazama saa hii na unaumwa na umeokoka na unampenda Yesu, hata kama hauumwi, hata kama haujaokoka, namaanisha hata kama haujaokoka, hata kama wewe sio Mkristo, ili hali unamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, nataka nikwambie uponyaji ni haki yako. Uponyaji ni haki yako. Na leo nimekuja hapa ni kwa sababu Mungu ameachilia neema ya siku 21 kuomba kwa ajili ya watu wenye matatizo sugu, hasa magonjwa sugu. Haijalishi wewe ni kiwete, haijalishi wewe ni kiziwi, as long as Mungu wetu ni Mungu anayeponya, ni Mungu anayefungua, hakuna kitakachosaza, kitakachobaki kisichofunguliwa kwenye maisha yako katika hizi siku 21 za uponyaji na utoshelevu. Nataka nikueleze, usije ukafika mahali ukakata tamaa ukaona ya kwamba hali unayopitia hauwezi kutoka. Inawezekana kutoka. Daudi alisema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sintaogopa mabaya, kwa maana wewe Kristo Yesu Bwana uko pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hali unayopitia, katika situation iliyokuzunguka kimazingira au kiuchumi, inawezekana kabisa uchumi wako umepita kwenye hali ya ugonjwa, haufanyi mambo yakaeleweka, ufanyi kazi zikaenda, ufanyi kitu kikainuka. Ni kwa sababu adui amevamia. Kuna mambo matatu ambayo unatakiwa kuyaangalia. Jambo la kwanza, dhambi. Utubu na usafishe mambo yako yakae vizuri. Jambo la pili ni shambulio la kichawi. Dhambi inafungua mlango wa mishale ya adui kwenye maisha yako. Jambo la pili ni mashambulio ya kichawi. Unaweza kulogwa, biashara inaweza kulogwa na ikawa gonjwa kabisa. Ndoa yako inaweza kulogwa, ndio inaweza kulogwa hata kama umeokoka, kwa sababu kinachofanya utukufu wa ulinzi wa Mungu kuondoka kwenye maisha yako ni mianya ambayo tunaifungua kila siku, kwa sababu sisi ni wanadamu na wadhaifu. Kama roho yako haiko alive, manake kama wewe sio mtu wa maombi mara kwa mara, kama wewe sio mtu wa neno mara kwa mara, lazima uvamiwe, kwa sababu unakuwa huna nguvu ya kiroho. Watu wengi nguvu zao za kiroho ni ndogo. Nguvu zao za kiroho ni ndogo. Ndio maana ni rahisi adui kuwavamia. Ndio maana ni rahisi kuingia kwenye matatizo ya kiroho. Na kumbuka, matatizo mengi yanayotesa watu wengi sasa hivi ni kwa sababu roho zao ni gonjwa, hazina nguvu ya kutosha kuprotect maisha yao, uchumi, biashara na mambo mengine mengi. So cha kwanza katika maombi ya siku 21 ni neema ya Mungu inuke tena juu ya maisha yako, ili uwashe moto ambao umekufa ndani yako, moto wa kiroho. Unapoomba na kwenda vina. Kadhalika nataka nikwambie, kadiri unavyoomba, maombi yana tabia ya kuwapeleka watu viwango, utukufu hadi utukufu. Unanielewa? Maombi yana uwezo wa kuzalisha moto wa Roho Mtakatifu ndani yako. Maombi yanaweza kuibua vipawa na karama vilivyokufa ndani yako. Maombi yanaondoa jangwa na ukame ndani yako, jangwa la kiroho ambalo lilikuwa linakusababisha huwezi kuomba, huwezi kufungua kinywa. Mtu yoyote ambaye unampa Yesu maisha yako na unajiita Mkristo, huwezi kuomba lisali moja, bado bado sana, wewe ni mchanga. Hata kama umekaa kwenye wokovu miaka 40, huwezi kuomba at least lisali moja, kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Na unaweza kuspend maybe 1 hour kwenye movie, 1 hour kwenye magazeti, TikTok na Instagram, na ukiangalia vitu ambavyo havifai, haviwezi kujenga moyo wako, kwa sababu roho ya mtu na nafsi ya mtu inakula kupitia macho, masikio, pua na vitu vingine. Kila unachokiona na kukisikia kina uwezo wa kuamua uwe nani kesho, kwa sababu maarifa ni taarifa unazosikia. Biblia inasema imani chanzo chake huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kile unachokisikia na kukiona kina uwezo wa kukupeleka pabaya ama kuinua maisha yako. Kiwango chako cha taarifa ulichonacho kimekuja kwa kupitia milango ya kuona na kusikia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaposikia neno la Kristo likaja ndani yako, lile neno linafanyika uponyaji.
Lile neno linafanyika uhuisho, lile neno linainua tena nguvu ya uwezo kwenye maisha yako, uwezo wa kiungu kwenye maisha yako. Macho yako ya rohoni yana uwezo wa kusensi, ya kuona vitu ambavyo, na niliwahi kuambia watu, kuliko unapoenda kwenye maombi au unapoenda kwenye madhabahu ya Bwana unaenda kushangaa, ni bora ukafocus na maombi, ukafocus na mtumishi wa Mungu kiasi kwamba ukafocus na Mungu kiasi kwamba macho yako ya kiroho yafunguke, ukashangae mambo mengi yanayoendelea katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho una vitu vingi sana ambavyo Bwana wa Mungu ungekuwa unaviona, usingekuwa hivyo ulivyo today. Usingekuwa unaomba kilele mama kama unavyoomba leo. Siku ukijua tatizo chanzo linalokusumbua chanzo chake nini, utaingia kwenye maombi yasiyo ya kawaida, maombi ya moto tena yasiyozuilika. Wana wa Mungu, nimekuja hapa kuwakumbusha kwamba uponyaji ni chakula cha watoto. Yesu Kristo anasema, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ninajua kuna watu wanapitia mambo ambayo huwezi kumweleza jirani yako, huwezi kumweleza rafiki yako, hata mchungaji sometimes huwezi kumweleza. Cha msingi ni kuingia kwenye chumba chako cha siri, ufocus na Roho Mtakatifu katika maombi yako, mweleze changamoto unayopitia, ugonjwa unaokutesa for long time. Pengine magonjwa yanayokutesa wewe mwenyewe unayajua, ni asiri, hata huwezi kumweleza mtu yote. Today nataka nikueleze, Kristo Yesu ametupa nafasi, Yesu ametupa muda, Yesu ametupa wasaa ili tuingie kwenye prayer tuweze kuomba. Na mimi nataka nikueleze, uponyaji utakuja nyumbani kwako kwa imani, kwa imani. Remember, uponyaji ni kitendo cha imani. Kama unanitazama right now, na najua kuna watu wananitazama, wengine wanaangalia TV, wengine wananitazama na umekaa kitandani, wengine wananitazama kuna mambo unafanya, pengine unapika right now au kitu kiacha. Concentrate, nitazame na ulete imani yako kwangu, na mimi nitaomba kwa Mungu aliye hai, na uponyaji utajilia maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Siku ya kesho tutaendelea mpaka siku 21. Sema: Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako. Ninaamini kupitia neno lako ambalo mtumishi wako amelinena usiku wa leo na saa hii, mimi ninaunganisha moyo wangu, nafsi yangu na roho yangu kwenye madhabahu hii, madhabahu hii yenye moto, madhabahu hii yenye neema, madhabahu hii ambayo Bwana umeichagua. Kupitia hii madhabahu mimi nipone na kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana, ikiwa kuna dhambi yoyote, ikiwa kuna kosa lolote ambalo nimelitenda na likafungua mlango wa magonjwa kwenye maisha yangu, tena magonjwa sugu, e Bwana, ninatubia. Bwana, ninaomba unisamehe kwa damu ya Yesu, maana ni Mungu unayetakasa roho na nafsi na mwili. Katika jina la Yesu Kristo, naiomba damu yako ikafunge malango ya giza, mishale ya adui ambayo imepitia kupitia ndoto, kupitia vyakula, kupitia vinywaji, kupitia hatua zangu za usiku na mchana, napotembea, napotoka na kuingia, ambazo Bwana zimefungua mianya ya wachawi kuloga maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Usiku wa leo ninasimama kwenye zamu yangu na ninaomba kupitia madhabahu hii. E Bwana, kila hali ambayo inanisumbua, sawasawa na neno lako la Mathayo 11:24, umesema tuje kwako wote tunaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nawe Bwana utatupumzisha. Mzigo wangu e Bwana ni ukimwi, ni UTI, ni malaria, ni kansa, ni sukari, ni presha. E Bwana, ninaomba katika maombi haya, kila mzigo wa magonjwa, kila mzigo wa mateso uniachie sahihi kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana Yesu, achilia na utume malaika wako aniponye na kunifungua kila kifungo, kila muunganiko ulioniunganisha na madhabahu na roho za magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa kuumwa, ninakataa kushambuliwa, na kila mlango niliofungua ninaufunga kwa damu ya Yesu, ninaufunga kwa moto wa damu ya Yesu. Usiku wa leo Ninakata ushirika kati yangu na magonjwa, ninakata ushirika kati yangu na madhabahu yoyote iliyosimama kwa siri ama kwa wazi, madhabahu za familia zinazoachilia magonjwa ya kurithi, magonjwa ya vizazi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ewe ugonjwa wa familia, ewe ugonjwa wa vizazi na vizazi unaotesa familia yangu, mimi leo ninakukataa, ninaweka mipaka kwa jina la Yesu Kristo. Ninakukataa, sina ushirika na wewe. Kuanzia leo ninakata kila muunganiko wa kitovu cha imani, kitovu cha kiroho kinachoniunganisha na mababu na mabibi waliopita, waliorithi roho ya magonjwa na ikaja kwenye familia yangu na uzao wangu. Leo kwa damu ya Yesu na kwa kupigwa kwa Yesu ninasimama kukataa, maana damu ya Yesu ilileta uzima kinyume na mauti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninatamka uponyaji, natamka kufunguliwa, natamka uponyaji, natamka kufunguliwa, natamka kila minyororo na magome ya shaba na ya chuma yaliyonifunga katika vifungo na magereza ya magonjwa, magonjwa kwenye ndoa, magonjwa kwenye familia, magonjwa kwenye uchumi, magonjwa kwenye hatima, magonjwa kwenye huduma, katika jina la Yesu Kristo. Achiliwa na mniachie kuanzia sasa. Ninatamka kila ushirika uniachie kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza, ninaachilia moto right now, ninaachilia moto now. Holy Ghost fire iachiliwe juu yako right now. Ninakata vifungo vilivyokufunga, vilivyokutesa na vinavyokutesa vya giza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baba, ninatamka right now kwa mtu yote anayenitazama katika siku hii ya kwanza, e Bwana, ya kufunguliwa vifungo vya aina yote ya magonjwa, maana neno lako limesema tukupe mizigo, nami Mungu ninachukua mizigo ya watoto wako hii kwenye madhabahu hii ya moto, madhabahu hii e Bwana ya maombi Tanzania. Ninainua nafsi za watu wa Tanzania na nje ya Tanzania, mtaa kwa mtaa, vijiji kwa vijiji, e Bwana, tarafa na kaya, kwa jina la Yesu, kwa mtu mmoja mmoja, nyumba kwa nyumba, yoyote ambaye anaumwa, yuko hospitali ama nyumbani, kila ugonjwa uachie maisha, magonjwa ya watoto, magonjwa ya vijana, magonjwa ya watu wazima, magonjwa ya uzeeni, kwa jina la Yesu Kristo, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya kansa, magonjwa ya presha, magonjwa ya macho, presha ya macho, kwa jina la Yesu, upofu na uziwi ukuachie right now in the mighty name of Jesus. I release divine help, divine fire of healing kwenye maisha yako right now katika jina la Yesu Kristo. Kwa imani unayenitazama, ninatamka katika maisha yako funguliwa, natamka kwenye maisha yako uponyaji, natamka kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo, kila kinachokutesa kwenye eneo lolote, uwe hai, uwe huru, na ninakutamkia uzima in Jesus mighty name. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakutukuza, maana watoto wako wamepokea uponyaji, watoto wako wamekuwa wazima. In Jesus mighty name I pray. Amen. Mwana wa Mungu, popote unaponitazama, ni siku 21 za maombi ya uponyaji. Leo ni siku ya kwanza, kesho tunaendelea na siku ya pili. Muda sio mrefu nitatuma tangazo na fly ya kesho, kile ambacho tutaenda kuomba kwa ajili ya siku ya kesho. Wewe ambao umejoin hapa na wewe unaendelea kufuatilia maombi, omba kupitia mstari huo wa Mathayo 11 mstari 28, na kesho nitakupa mwongozo mwingine. Tutaendelea na maombi kila siku saa 3 usiku nitakuwa hapa, tutakuwa tunaomba kila siku. Hakikisha ukose, share na watu wengi, share na watu, ndugu, jamaa na marafiki, wote waweze kupokea uzima. Ninakuombea, ninakubariki. Neema ya Mungu iwe juu yako, neema ya Mungu ikuinue, neema ya Mungu ikupe afya njema, na kutenga na roho za magonjwa, na kutenga na roho za aina yoyote ambazo adui ameziachilia kwenye maisha yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa maombi zaidi na ushauri pamoja na sadaka, tumia namba iliyoko hapo juu, na unaweza kuwasiliana nami moja kwa moja na nikakushauri na nikakuombea. Na kama unataka direction yote ya kiroho, enda nitakuambia. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu wa mbinguni akuinue. Mpaka kesho muda na majira kama ya leo ya saa 3 usiku kwa Tanzania. Mungu akubariki sana na nakupenda. Naitwa Apostle Emmanuel Malisa. Kwa watu wa Kilimanjaro, kama unanitazama, Watu wa Kilimanjaro, Ijumaa kuna maombi, Jumapili tunaendelea. Mungu wa mbinguni akubariki. Kumbuka kuwahi Jumanne, Ijumaa na Jumamosi. Jumanne saa 10, Ijumaa saa 10 na Jumapili saa 9, amini asubuhi saa 3 na saa 9 jioni. Mungu wa mbinguni akubariki. Kwa hiyo ambaye uko Arusha, tutatangaza siku moja kuwa na kongamano la maombi ya pamoja. Endelea kunifuatilia kwenye ukurasa na tutakutana pale ambapo nitatangazia tutakapokutana kwa ajili ya maombi. Weekend tutakuwa tunakutana pale kwa ajili ya maombi. So God bless you, na tutaendelea, na naamini kabisa mwisho wa maombi ya siku 21 tutakutana katika kilele kikubwa kwa watu wa Arusha, na nitawaambia ni wapi tutakapokutana. Endelea kufuatilia ukurasa huu wa Apostle Emmanuel Malisa. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akuinue sana. Mpaka kesho majira kama haya. Barikiwa na Yesu. Shalom, shalom.